Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Ayubu sura ya ile ya 6 na ule mstari wa 13, ndipo prayer point yetu inapotoka hapo. Maandiko yanasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami? Sasa hayo ni maneno ya Ayubu ambayo anaeleza hali anayoipitia, na kwamba sio kwamba hana msaada, sio kwamba hana watu pembeni, sio kwamba hana juhudi zake binafsi za kutoka kwenye maumivu anayoyapitia, bali kufanikiwa kumeondolewa. Katika ulimwengu wa roho kufanikiwa kumeondolewa. Kumbe hata wewe au hata mimi ama hata mtu awaye yoyote anaweza akawa ndani yake ana juhudi nyingi, lakini juhudi zisizae matunda, kwa sababu hali ya kufanikiwa imeondolewa ndani yake. Tunaona kumbe mafanikio ni roho. Mafanikio ni kitu kinachotakiwa kianze kabla ya kujishughulisha kwa jambo lolote. Roho ya kufanikiwa inatakiwa iwe kielelezo, ianze kabla ya wewe kuanza kufanya biashara, kabla ya wewe kuanza kutafuta kazi. Lazima uwe na roho ya kufanikiwa kipindi unaenda kwenye interview yako. Lazima uwe una roho ya kufanikiwa kipindi umeshika mtaji wako unaenda kuwekeza. Lazima ndani yako uwe na roho ya kufanikiwa. Kama ile roho ya kufanikiwa haipo na wewe, utaingia hasara tu. Kama roho ya kufanikiwa haipo na wewe, hata ukajieleza vizuri kwenye hiyo interview, huwezi pata interview, huwezi pata hiyo kazi. Na kama roho ya kufanikiwa haipo mbele yako, hata uwepo kwenye kazi kwa miaka mingi, utabaki tu kuwa na mshahara ambao haukai, unapitiliza, unafanya, kwa sababu ile roho ya kutokufanikiwa ipo ndani ya mtu. Na ndio maana huwa tunasisitiza sana kwa habari ya watu kutoa mafungu ya kumi kwa uaminifu, kwa mwendelezo. Kwa maana ya kwamba unapotoa fungu la kumi kwanza kamili, alafu namba 2 kwa mwendelezo, kwamba sio unatoa leo alafu naacha, unatoa wiki ijayo. Hapa katikati ambapo hujatoa, unakula fungu la kumi, unaita roho ya kutokufanikiwa. Na roho ya kutokufanikiwa ikija, hata ukafanya jambo lolote hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu roho ya kufanikiwa haipo. Daudi Ayubu analishtuka hilo, analielezea, anasema nimegundua ya kwamba siwezi kufanya jambo lolote kwa sababu roho ya kufanikiwa haipo na mimi, imeniondoka, imekaa mbali na mimi. Nataka niende nikaombe kwa wewe mtu ambaye ndani yako unaona kabisa roho ya kufanikiwa haipo na wewe, ni kama roho ya kufanikiwa imekuacha, uko peke yako. Nataka niende nikaombe sasa ile roho ya kufanikiwa irejee, lakini nitaomba toba kwa pamoja. Niombe toba kwa Mungu kwa sababu roho ya kutokufanikiwa, wapo ambao ni uharibifu umetumwa na nguvu za giza, lakini wapo ambao wamesababisha wao wenyewe kwa maisha yao. Labda haukuwa mwaminifu katika maombi, haukuwa mwaminifu katika kusoma neno, haukuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi, haukuwa mwaminifu kwenye sadaka. Labda uliambiwa na Mungu fanya kitu fulani, uliambiwa toa sadaka fulani, au haukuwa mwaminifu kufuta nadhiri ambazo uliziweka. Ulisema kwamba mimi nitachangia kiasi kadhaa, mimi nitachangia mlima wa maombi, nitachangia kiasi kadhaa, mimi nitafanya hivi kitu fulani, halafu hujatoa hiyo nadhiri. Mungu anaondoa hali ya kufanikiwa katikati yako kwa sababu hujaiondoa nadhiri ambayo uliiweka. Sasa nitaenda kuomba toba, japo nadhiri huwa haiondolewi kwa toba, nadhiri huwa inaondolewa kwa kuiondoa hiyo nadhiri. Sasa ninaenda kuomba toba kwa namna iwayo yoyote, hata kama hujaiondoa, lakini Mungu akupe neema na wepesi wa kuiondoa hiyo nadhiri. Lakini kama kuna sababu nyingine kama kutokutoa fungu la kumi, Bwana akutie nguvu sasa uanze kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Kwa ninaenda kuomba kwa Mungu wakati huu, naomba toba kwa ajili yako, lakini pia ninaenda kuomba kwa ajili ya roho ya mafanikio ndani ya maisha yako, na uwe una uhakika kuna mafanikio yataanza kufunguka. Yamkini unaweza ukawa ulikuwa unapata neema ya kuwa na hela fulani hivi tu, Katika mzunguko wako labda Mungu anataka upate tu hela ya kula na hela nyingine ya kusustain maisha yako, lakini bado ile hela ya mafanikio haijawahi achiliwa. Lakini mafanikio sio fedha tu, mafanikio hata afya njema, mafanikio hata amani, mafanikio hata Ayubu anapoongelea kwa habari ya mafanikio yameondolewa ndani yake, anaongelea kwa habari ya afya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mafanikio katika pande zote, katika namna iwayo yote, hata katika ndoa yako unaweza ukawa hamna mafanikio. Mafanikio sio kutokuwa na watoto tu ama kushindwa kupata watoto. Mafanikio pia hata kutokuwa na amani. Mafanikio kwenye ndoa ni hata kutokuwa na maelewano ya pamoja. Yote ni kutokuwa na mafanikio. Nataka niombe mbele za Mungu, alafu baada ya hapo utashuhudia kile kitu Mungu anaenda kukifanya katika maombi haya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi na kiti chako cha rehema kwa ujasiri mkuu. Mungu uliye hai, nakuja mbele zako kwa toba. Ninaomba uturehemu Bwana, sawasawa na fadhili zako, na kwa kiasi cha wingi wa rehema zako yafute makosa yetu. Ututakase kabisa kwa damu yako na kutuosha kwa hisopo yako, maana si tumejua ndani yetu ya kwamba tumetenda dhambi, na ile dhambi ipo mbele yetu daima, ya kwamba Mungu uliye hai, uharibifu uliingia ndani yetu, na zaidi ya yote yamkini kuna maelekezo ambayo Bwana ulitupa kwa ajili ya kutembea kwenye baraka na milango iliyofanikiwa, lakini Mungu uliye hai, maelekezo hayakufuatwa, na zaidi ya yote tukasikiliza sauti ya udanganyifu. Mungu uliye hai, ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja mmoja anayenisikia wakati huu. Ninaomba toba kwa ajili ya huyu ndugu anayenisikia. Ninaomba toba, mfalme wa amani, ile damu yako ya thamani inayomiminika kwenye kiti chako cha rehema, ile damu yako ya thamani inayoachiliwa ndani yetu kwa ajili ya ukombozi. Tunaomba toba na ile damu ya thamani kanene yaliyo mema usiku huu wa saa 10, ile damu ya thamani ikaachiliwe kwa ajili ya utakaso wa kila mmoja mmoja. Mungu aliye hai, ninaiuliza damu inayonena mema kuliko ile damu ya Habili. Ninauliza ile damu ya ukombozi inayofanya ukombozi kuliko damu ya wanyama. Ninauliza ile damu ya utakaso iliyomwagika pale Kalvari. Ninaiulizia damu yako Yesu Kristo wa Nazareti itutakase na kutuweka mbali na uovu katika jina la Yesu. Uliosababisha kufanikiwa kuondolewe katikati yetu, uliosababisha kufanikiwa kuondolewe katikati ya watoto wako. Ninaenda kinyume sasa na hila zote za giza zinazozuia mafanikio. Mungu uliye hai, na kushukuru kwa maana hakuna kipingamizi tena, maana wewe Mungu wa rehema umekwisha kuturehemu na umekwisha kumtakasa kila mmoja mmoja kwa damu yako Mungu uliye hai. Na kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo ambavyo unamweka mtoto wako huyu mbali na dhambi ya uharibifu iwayo yoyote ambayo inaondoa mafanikio katikati yake. Mungu uliye hai, ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja mmoja pia ambaye anayo nadhiri aliiweka kwa Bwana lakini hajaiondoa mpaka leo. Amepata uwezo wa kuiondoa, amepata uwezo wa kutaka kuiondoa lakini hajaiondoa, na hiyo kupitia hiyo mafanikio yameondolewa katikati yake. Mungu uliye hai, ninaomba toba, ninaomba toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth kwa mtu awaye yoyote wa namna hiyo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana mafuta yako yanaachiliwa na kumiminikwa kwa mtu mwingine ambaye amekuwa si mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi, amekuwa si mwaminifu. E Mungu uliye hai, yamkini si kwa mwaminifu katika kutoa fungu la kumi kamili ama kutokuwa na mwendelezo, na kwa namna hiyo mafanikio yakaondolewa katikati yake. Ninaomba damu yako ya thamani, e Mungu uliye hai, ikaondoe uovu huo. E Mungu uliye hai, amsha moyo mpya utakaosimama upya kwa ajili ya kufanya yaliyokusudiwa machoni pako, na zaidi ya yote roho ya mafanikio ianze kutembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na nguvu za giza, ninaenda kinyume na roho za kuzimu zinazoleta hali ya kutokufanikiwa katika jina la Yesu. Ninabatilisha malango ya giza, ninabatilisha wakuu wa giza hili, ninawabatilisha majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaharibu roho zote za kuzimu, ninaharibu matambiko, ninaharibu mizimu, ninaharibu uchawi unaosababisha hali ya kutokufanikiwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka hali ya kufunguliwa kwako.
Ninatamka hali ya neema kwako. Ninatamka milango ya mafanikio ikafunguliwe leo. Ninaharibu nguvu za giza zote, Lucifer na malaika zake wanaoleta hali ya kutokufanikiwa ndani yako, ninawabatilisha leo. Ninaharibu leo kazi zote za Lucifer na malaika zake, kazi zote za kuzimu, malango ya giza, uharibifu wote unaotoka kwenye matambiko ya familia yako, ninabatilisha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru leo hali ya kutokufanikiwa, inaweza ikawa ni juu yako ama juu ya familia yako ama ni juu ya ukoo wako. Hali ya kutokufanikiwa ninaiondoa leo kwa jina la Yesu. Ninatamka hiyo hali kuondoka leo kwa jina la Yesu. Hali ya kutokufanikiwa ndani ya maisha yako ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Zile baraka zilizozuiliwa na nguvu za giza, yale mapepo yaliyoshikilia baraka zako, ule uharibifu uliokaa, manguvu za giza zimeshikilia, maimbilizio ya kichawi yanafanya kazi ndani ya maisha yako, ninayabatilisha yale maimbilizio ya kichawi, ninabatilisha yale mapepo na nguvu za giza, ninabatilisha wale wakuu wa anga na wakuu wa giza hili, ninabatilisha majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninabatilisha uchawi wao wowote ambao unaleta uharibifu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, na kusababisha hali ya kutokufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninayafungua maisha yako, ninatamka kufanikiwa, kufanikiwa kiuchumi, ninatamka kufanikiwa, kufanikiwa kimahusiano, ndoa na uchumba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kufanikiwa kazini kwako, mahali unapofanya kazi, natamka kufanikiwa kwako katika jina la Yesu. Ninatamka kufanikiwa kwako mahali unapofanyia biashara yako katika jina la Yesu. Ninatamka kufanikiwa kwako mahali ambapo umefanya application mbalimbali za kazi, ninatamka kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kufanikiwa kwa watoto wako mahali ambapo wanasoma, mahali ambapo wapo, e Mungu aliye hai, mahali popote wanapofanya kazi, ninatamka kufanikiwa kwao, roho ya mafanikio katika jina la Yesu. Wawapo shuleni watoto wako, natamka roho ya kufanikiwa iwaandame leo katika jina la Yesu. Siku ya leo ikawa ni mwanzo wa roho njema kutoka kwa Bwana ya mafanikio kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, ninasema asante kwa mkono wako ambao umeuachilia kwa mtoto wako huyu akafanikiwe kwa kila jambo. Asante Mungu aliye hai, maana milango na malango viko wazi sasa kuleta baraka na roho ya kufanikiwa ambayo adui aliiondoa na kuiweka mbali na yeye. Hiyo roho imekwisha kuondolewa. Ninasema na wewe leo ya kwamba ile roho ya kutokufanikiwa adui ameiweka ndani ya maisha yako imekwisha kuondoka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukaende na kufanikiwa, ukaende na kustawi, ukaende na kushamiri kama mwelezi wa Lebanoni, ukastawi kama mtende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mafanikio yakakufuate kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini. Mafanikio yakakufuate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na mara utakapoona kwamba haya maombi ni ya kwako, labda uko una hali ya kutokufanikiwa, kufanikiwa kuliwekwa mbali na wewe, na unataka ujiambatanishe kwa sadaka ya kufanikiwa na kuleta mafanikio ndani yako, basi utaachilia ile sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au kwa namba zetu zile nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.